Tusome maneno ya Mungu, tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusimame, tusimame, tuheshimu, tupandishe bendera yetu kwa kusoma hii ujumbe wa saa hii. Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake nitasoma ya sura 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume. Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowaikalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 5. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparti na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frisia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makubwa ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walizihaki wakisema, wanalewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mukasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani ya kuwa sivyo mnavyozani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitamwangia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Namu na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Amen. Mungu awabariki. Ni neno la walipo Yesu Kristo alipomaliza kwenda juu, akaaga sasa wanafunzi, akawaambia waende Yerusalemu, sawa sawa na vile aliwaambia waende Yerusalemu, wakaenda wakatii. Walipotii wakabakia pale Yerusalemu. Pale kumstari wa kwanza kwanza tuliosoma inasema ya kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Wote walikuwa wamesambarana, walikuwa wamesambarana, walikuwa wote mahali pamoja. Somaka Biblia yako kama uko nayo. Umu mwa hii Biblia, mwa hii kitabu ya Mungu, hamuna neno la bure. Hamuna neno yenye haina maana yake kwa maisha yako ya Kikristo. Hakuna hata nukta moja ya kutupilia asenjo yenye utatekeleza. Wote walikaa mahali pamoja kwa umoja. Pamoja. Kila mtu akuikala nafasi yake. Aseme hata Biblia alisema Yerusalemu, mimi nitajikalia yangu hapa karibu na hekalu la Yerusalemu. Mwingine aseme nitaikala. Wote walipanda mule mnyumba mwetashe Ya nyumba ya mama yake na Yohana Marko walikuwa wakiombea mule, na ni mule wote walikaa mahali pamoja kwa umoja. Watu wa Mungu, mjikaze, tukae pamoja kwa umoja. Pale ndipo Mungu ataamuru baraka zake zitufuate. Pale ndipo Mungu ataona ushirika wetu na umoja wetu na nia moja tuliyo nayo, hapo ndipo anatubariki. Wale watu wakakaa mahali pamoja kwa umoja. Siku ya kwanza ikapita, walikuwa wengi. Wanasema kwamba walikuwa wengi, karibuni watu 500. Wamoja wakaanza weka sababu mbalimbali za magumu ya maisha ambayo walikutanana nayo. Mmoja wanasema niliachaka mke wangu sikumwachaka rasio ile siku. Mwingine anasema niliachaka jembe mshamba hivi nisikute ilishapata kutu, mimi naenda kuikamata na njoo njia. Mwingine niliachaka wafu yangu karibu na mumai, saa nisikute ilishaka zama lote, mimi naenda kuitosha na njoo njia, na njoo njia, na njoo njia. Niliachaka mama yuko mgonjwa, niliachaka mloko yangu yuko kwa hospitali, mimi naenda kumwangalia, na anatoka na anaenda na anaenda. Masababu mbalimbali zikawa ziko zinawatosha mlengo la Mungu. Wakabakia watu 120, wengine wote wakawa na masababu sababu. Tafadhali sana Mungu akusaidie, usiwe na sababu ya kutoka katika mpango wa Mungu, usiwe na sababu ya kutoka katika programu ya Mungu, usiwe na mpango wowote au jaribu lolote la kukutosha mapenzi ya Mungu. Bwana alikuagiza uende ubaki Yerusalemu, ubaki ndani yake, ubaki mahali hapa, uwe ukimwabudia hapo. Usiwe na sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu sababu za dunia haziishake, zinakuwaga tangu awali na ulizikuta na utaziacha na zitaendelea. Basi hawa wachache waliosalia, inaonekana ilipoenea siku ya 10, ndio kwenye tumesoma, ilipoenea siku ya 10, aseme kukaja uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Maana tulisoma katika manifestation ya Roho Mtakatifu, anakuwa pia anajimanifeste sawa upepo, sawa mawimbi, sawa mawimbi. Aseme kukaja upepo wa nguvu ukaijaza ile nyumba yote yenye wanafunzi walikuwamo. Wanaikala tu hawakujua kia wapi na kia wapi, walisikia tu nyumba yote wa, wa. Ile kushituka shituka, kila mtu akajikuta anakuwa mbyenye ye peke hayuwe, akajikuta anaanza kuongea, iko anasema na hakuna mwenye iko anamjibia. Lakini Luka iko anasema haya isemaga siku ingine. Sasa kila mwenye aliwaangalia, mwenye alitupa macho muda sasa nini ile, akakuwa anaona kila mmoja kichwa yake kuko kamoto kiko kanawaka. Aseme alama ya moto ikaonekana juu ya kila mmoja. Wote wakajazwa na nguvu za yule Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliwaahidi. Hiyo siku ya 11 asubuhi asubuhi ya siku ya 10, ya siku ya 10 asubuhi asubuhi ya kwanza siku ya 11, wote walikuwa wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo hapo ule uvumi ukavuma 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 ukavuma, mule mkuvuma sana, ile uvumi ikataka iwatoshe nje. Wale watu wenyewe walikuya Yerusalemu, wale watu walikuwa watu wa makabila mbalimbali. Kulikuwa na watu wa huku kwetu, kulikuwa watu wa mashariki ya kati, wale wa Parti na wa Medi na wa Elami na wa Mesopotamia, ni watu wa kutoka mbali sana. Kia, wa Ponto, wa Frisia, wa Rum, na wa Rome, na kule Azi kwenyewe walikuwa watu wa Azi Minere, nao walikuwa pale. Kulikuwa watu wa Afrika ya Kaskazini, yani watu wa huku juu. Kulikuwa watu wa Misri, kulikuwa watu wa Libya, kulikuwa watu wa Kirene, nao walikuwa pale. Kulikuwa watu wa visiwa vya Kiarabu kule Arabi, kulikuwa wa Krete na kulikuwa Waarabu. Wale watu wote walikuwa kwa sherehe ya mavuno, maana Wayahudi walikuwa wanafanya kila kumaliza mavuno ya ngano.
Nyuma ya majuma 50 wanamaliza mavuno ya ngano, walikuwa wanakuja kufanya sherehe kubwa ya hiyo kufunga mavuno. Walipokuwa kwa hiyo sherehe, njoo Yesu naye akaona ile sherehe aiperturbe kwao, aibebe kwake. Asifiwe sana. Grand stratege wa evangelisation akashusha Roho Mtakatifu. Sasa wale watu wote waliposikia ile uvumi, waliposikia ile kelele iko inasema, iko inawaka, ile maneno iko inasemwa, kila mtu wakatoka mwa ile mkutano walikuwa wakenda kusikiliza. Waliposhuka, walipokaribia ile nyumba, Petro na Yohana na wengine nao wakashuka kutoka mwa ile nyumba wakaenda nje. Wale watu wenyewe walikuwa kuwasikiliza, wale wa Parti, wa Kreta, wa Mesopotamia, wa Asia, wa Afrika, wakasikia pale babwana biko wanasema kulugha zenye pale batipe balizaliwaka nazo lugha za asili, na mwenye iko anasema ye mwenyewe hajue ni cha wapi iko anasema, lakini mwenye lugha yake ye iko anamsikia. Wakasema mambo makubwa ya Mungu, maajabu makubwa ya Mungu. Watu 120 ni watu wengi, kwenye wako wanasema wote kwa lugha, aseme na wote akawajaza na ndimi za moto zikawa zinaonekana juu ya vichwa vyao. Njoo mule mkiriosite wenyewe walikuwa kwa mkutano ya majuma ya ngano au ya mavuno, wakakuja kusikiliza. Mule mkusikiliza wa ndugu, njoo Petro akawakaribia. Kule kuwakaribia nao kuwakaribia, wakakaribiana. Kila Mnyarwanda anasikia mzungu wa Norvege iko anasema Kinyarwanda. Sema ema, huyu mzungu anatosha Kinyarwanda wapi? Murega anasikia Mkongo iko anasema Kirega. Moshi anasikia Trump iko anasema Mashi. Aseme ma Muamerika anasikia tosha iluka wapi? Na kila mtu Mtembo anasikia mtu wa Kenya iko anasema lugha ya kwao. Juu walikuwa watu ya mahali mbalimbali. Mule mukusikiliza sana, kila mtu akasikia lugha yake, biko anasema vitu vya maana. Kila mtu akasikiliza mwenyewe iko anasema lugha ya kwao, yeye iko anavielewa, iko anavisikiliza, iko anavifuata. Ala, njoo kusema bwana, njoo kuambia aba habiko wale wa bwana wa Galilaya, aseme ndio. Sasa hii njoo kusema nini? Asifiwe sana. Mule mukusikiliza sana, wengine asema asema na leo walikunywa mvinyo mpya. Ya, sasa walisema tu ile neno. Njoo mtumishi wa Mungu Petro hakutaka asikie babake mwa ile ujinga. Njoo alishuka na kuanza kuwashuhudia habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaambia mwe peke mnajua kama huku hawakunywage pombe saa 3. Banakunywaga pombe huku kisha kazi vitu ya masaa 10 saa 9. Sasa saa ni asubuhi. Sasa tunalewa aye. Hii ni habari ile ambayo Nabii Yoeli alitabiri ya kwamba siku za mwisho wana na binti zenu watajazwa Roho Mtakatifu na kuanza kutabiri. Na anayefanya hivi ni ule Yesu Kristo mwenye alikuwa hapa juzi juzi, mkamkamata, mkamuua, mkamsulubisha msalabani, lakini alifufuka. Njoo anatutumia hizi nguvu ya kwamba tumwambie verite yote. Bwana Yesu asifiwe. Akahubiri, hatuna muda ya kufuatilia mahubiri yake. Ukianzia pale kumstari wa soma pale kumstari wa 37, akawahubiri, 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 watu wote wakasikia wanadeba ya kumbe tuliponyeshaga kope wenzetu wenyewe walipokea Kristo. Ona sasa, kumbe tuliachaka vitu ya mzuri. Njoo wakauliza mule mkisikiliza vizuri, njoo wakauliza pale kumstari moja wa 37, wakasema hivi: waliposikia haya Wakachomwa mioyo yao. Kumbe maneno ya Mungu inachomaka mioyo. Kumbe maneno ya Mungu inachomanaga. Hey, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu. Amena. Akawavunjililia sasa waziwazi. Asa hakuna kingine cha kufanya, ninyi ni kutubu tu na mpokee Yesu Kristo alafu na mbatizwe, basi ile inatosha kwenu. Hatutaendelea tena pale, lakini habari za Roho Mtakatifu inatakiwa kwa kila Mkristo yeyote ajazwe Roho Mtakatifu. Ushindi wako bila Roho Mtakatifu hauko. Hauwezi kushinda shetani na majaribu yake bila maongozi ya Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Inabidi utamani, utake sana kujaza Roho Mtakatifu na umjazo. Hii siku kama tunakumbuka tu hii habari, Yesu aliendaka zamani, alitumaka Roho zamani, alimtumaka mu ane 33. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Yesu alituma Roho Mtakatifu mwaka wa ngapi? Wa 33. Juu miaka ya hizi maperiodi tu kwamo, hii maperiodi contemporaine tu kwamo, ibalianza kuhesabia miaka tangu kuzaliwa kwa Yesu. Sasa Yesu alipofikisha miaka 33 akanyanguka yake akaenda mbinguni. Akasema nitawatumia Roho. Roho akamtuma na alikuyaga, na mnasikia vile alijidhihirisha. Sasa tangu ile siku mpaka leo, huko miaka ngapi tangu Roho anakuwa duniani? Ufanye 2025 mwe 33. Ufanye 2000 mwe 25, donc utafika 1990 hivi tangu Roho Mtakatifu anakuwaka. Usiwaze leo njo Roho Mtakatifu atashuka, alishakashuka na yuko katikati yetu, na mwenyewe anajua kama ye bado hajapokea huyu Roho Mtakatifu, angali anatembea, angali anatembea na anataka umpokee. Utampokeaje sasa? Upokee Roho Mtakatifu kama bado haujampokeaga. Na wewe utaniambia bali nilishakampokea, lakini ulishakampokea. Bakikala pale biko atukana Tshisekedi naona mtukana. Bakikala pale biko banatukana Kagame naona mtukana. Haiko kazi yetu kutukana wale ba malfaiteurs. Haiko kazi yetu. Tuna batu mtu anajaza Roho Mtakatifu haingiage mkila shauri au mkila kikundi. Bakienda kuiba na wewe unaingia. Bakisema bwana hizi kodi za dare habataiwa chomole chomole au 5000 5000 au 3 au 1000 1000 habataiwa. Na wewe unaitika na unakubaliana nao na unakuwa kama mtu wa mkanisa. Sasa unasema kama ulishakajazwa na Roho Mtakatifu hai. Mtu mwanajazwa Roho Mtakatifu iko na uzima wa milele ndani yake. Na aliye na uzima wa milele ndani yake hatende dhambi, kwa sababu mbegu ya dhambi haiko ndani yake. Yeye amezaliwa tayari na Mungu. Ukisoma Yohana wa kwanza sura 3 mstari wake wa 6, yeye akaaye ndani yake hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Hauwezi kuendelea kutenda dhambi, haujashanjaga chochote, lakini useme uko na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu hakae fasi ya disorder. Wafilipi wanatuambia kwamba usimkasirikishe Roho. Mnajua kama ni anakasirikaga? Kwa sababu ni nafsi hai, mojawapo zile nafsi tatu za watakatifu walioko mbinguni. Sasa kama unaona ungaliki wa vituruturu wewe peke unajijua, au wenyewe mnaishi nao mnakuwa mnaona mwenzenu ye habadilikake, ye hashanjaka, zile tabia ni zile zile. Au wewe peke unakuwa unaona dhambi ulitubu jana, kesho Tena unakia itubu, kesho yake tena unakia itubu, kesho yake tena, hautaki kukoma. Mtakatifu na azidi kutakaswa, akae katika hali ya utakaso kila siku. Basi kwa hivyo jinsi utapokea Roho Mtakatifu kama bado haujampokeaga, kwa sababu alishaka kuya na wale wenzetu walikuwa pamoja kwa umoja, lakini wa kushindwa walishindwaga. Ina ferde walikuwa 500 kabakia 70. Kulitoka ngapi? Kulitoka ngapi? Tuko pamoja. Walikuwa 500 mkutano mkubwa, lakini kukabakia 120. Maana yake ngapi ilienda? 380. Mnasikia kama défaillant ndio wanakuwa mingi. Kama kuchoka ndio wanakuwa mingi. Bakalvaka. Ndio ba kushindwa ndio wanakuwa ba mingi. Alafu usiwe miongoni mwa watu wa kushindwa. Mungu akuinue uwe katika mstari wa watu waendao mbele. Hey,